Wadau wa JumyTV, karibuni tena katika mahojiano yetu. Leo tumebahatika kumpata jamaa mmoja machachari sana hapa hivi. Jamaa mmoja ajieleze jina yake kwa uchache tu. Karibu kwanza kwa JumyTV.
Ni poa.
Yeah. Hebu tueleze majina tu kwa uchache alafu tuendelee.
Oh, kwa majina ya kwanza mi naitwa Patrice Njuma.
Patrice Njuma.
Hiyo ni jina yangu ya ID.
Yeah.
Alafu niko na majina mengi sasa za wanja. Yenye kuna watu wananiita tofauti tofauti. Ya kwanza wananiitanga Omena, ya pili wananiita Folo, ya tatu Mola, Jasoba. So hizo ni za wanja ya kutafuta. So yenye utaniita nayo nita like, nitaweka tick na niitike kwa sababu ni za kutafuta unga.
Na umejua jina huo unaitwa kulingana na hustle zile unafanya.
Ni poa.
Kwani Mola huo ulikuwa ukichemsha ama nini?
Ah, hiyo ni kama ni sample. Kuna jamaa ingine sura yake alikuwa anavana yangu na alikuwa anachemusa Mola. So nikifika kwa wanja watu wakaanza kuniuliza, ai, na wewe ni ndugu ya ule Juma Mola, wewe ni ndugu ya Juma Mola. So mimi hiyo jina walinipea kama ni ndugu ya ule jamaa, lakini mimi sio yeye.
Ikatokea hapo.
Ikatokea hapo.
Na labda nikikuangalia hivyo nakaa so young bana. Sijui unaweza tuambia uko na miaka ngapi ama?
Ai, mimi sura yangu ndio yangu baba. Mimi naye ni mzee. Mimi sasa hivi naelekea 40. Lakini ujue mimi niko na miaka mara mbili. Niko na government years na niko na birth years ya mama.
Ile yenyewe sasa ni kama ngapi?
So unaniuliza ya mama ama unaniuliza ya government?
Ya mama hiyo.
Ah, ya mama ni naelekea 40. Only one year na niingie 40.
Na ya government.
Ya government sasa niko na 36. Yeah.
Okay. Na labda uko na mtu, umefuga mtu kwa nyumba ama utueleze. Juu naona pale kuna wenye wanakumezea wanasema, "Hey, jamaa machachari bana, nikikuwa naye kwa nyumba ama itakuwa sawa." Sijui kama uko na mtu ama.
Ah, mimi na niko na mtu, niko na familia, a wife with 3 kids. Very that one. I like them.
Na ukipewa chance nyingine unaweza taka kuongeza moja ama?
Ah, saa hii hapana. Kama ile hapana. Bado sijafika kwa hiyo kiwango.
Na ukirudishwa ujanani unaweza mchagua tu huyo mwenye uko naye ama utachagua mwingine?
Ule experience niko nayo, hao jamaa hao mama wote wanafanana. Mi ile tu yangu ndio nitakufia. Kabla. Yeah.
Umesema uko na watoto watatu, labda unapanga kuongeza wengine ama?
Oh, ai, kuongeza naye ni sawa. Bado niko na aim ya kuongeza. So siwezi kataa. Ni ile tu break ndio nimefinya tu kidogo. Nimeweka tu hand brake tu kidogo, lakini nimeweka dunga kidogo tu kwa upande, lakini bado.
Umeweka dunga. Yeah, umeishi kwa muda kama miaka ngapi hivi? Kuishi kwa maisha ya ndoa kama miaka ngapi hivi?
Ai, saa hii niko na 12 years.
12.
Yeah.
Hiyo si kidogo.
Si kidogo.
Challenges yote kwa hiyo 12 years ambayo mmekaa pamoja?
Challenges naye ni iko, lakini ni iko.
Kama gani ukiguzia tu kwa uchache?
Challenges yenye iko ukiwa na bibi, usipofanya kazi na bidii, hiyo kwanza umeleta problem kubwa kwa nyumba. Vita lazima ikuwe kwa nyumba kwanza.
Yeah.
Kama hujatoka nje kutafuta, mama huwezi weka kwa nyumba kama hako na tumbo bora. Alafu lazima ulize yeye mdomo ya juu, alafu hizo mdomo zingine baada ya kukula. Yeah. So ni kujituma.
Okay, tumekuelewa. Na saizi una hustle unafanya hustle gani?
Yeah. Saa hii upande hapo mimi naye ni muuza omena. Omena nauza kabisa. Ndio jina yangu imetoka kwa Omena, Ofulu.
Omena.
Ndio nilianza ya kwanza ya wanja ya kutafuta.
Hizi omena unazitoa pande gani? Juu pande hii sidhani kama tuko na omena.
Omena inatoka huko sehemu ya Kisumu, Homa Bay, Migori. So mahali penye nimepata omena iko moja kwa moja mpaka hapo. Yes.
Kwa hivyo huwa unaendea alafu unakuja unauza pande hii.
Naweza endea, naweza fanya connection ikuje ama naweza endea. Yeah.
Na hiyo huwa unafanya deliveries ama unauza aje hiyo omena yako?
Omena si ni moja kwa moja tu, naweza enda kwa soko, natembea door to door. Yeah.
Okay, unapelekeana ukiuza, si ndio?
Yeah.
Kazi hiyo inakupelekaje
Siwezi sema inanipeleka mbaya, siwezi niseme inanipeleka mzuri kwa sababu niko na uhai ndani ya hiyo kazi yenye mimi nafanya.
kimapato?
Yeah.
Okay.
Yes.
Alafu Kuna shutuma shutuma hii, labda mtu anasema huwa inasemekana ukipeleka kitu kama omena labda yani macho macho hii, sijui kama unanielewa.
Okay. Mbona urarue tu hiyo fence hiyo na nisikie kenye unamaanisha mzuri. Unajaribu kusema eti nikiuza omena naweza finyie mtu macho.
Yani hii wasichana dogo dogo hii macho macho hii.
Hiyo nikikutanisha na hii yangu hizi nimekufa. Hiyo kupeleka chakula naye vile nilianza inaweza kuwa ngumu. Yeah, kwa sababu wao ndogo ndogo tayari ukipenda lazima hata hao kuna vile wana ku-aim. Yeah, so huwezi penda hao. Hiyo biashara ni kidogo, nikikutanisha hao na mademu na wamama, hiyo ni kama hakuna kenye mimi nafanya kwa uwanja.
Kwa hivyo ndio una stick tu na kazi yako
Oh, na stick tu na kazi yangu. Na at the end of it nirudi kwangu. Kenye nitapata kwa hao wamama niende nitafute kwangu. Yes.
Na mbona hujapenda kazi ya kuajiriwa?
Oh,
Ile ya kupata pesa mwisho wa mwezi.
Kuajiriwa naye
Juu unajua mahali unaishi kwa shamba ya kampuni, si ndio? Tuseme kwa mahali kuna kampuni ambao mmeajiri watu wengi. Mbona hujataka kazi ya kuajiriwa?
Hiyo nayo umeniuliza swali technical kiasi. Sijui nitakujibu namna gani. Unajua hata mwenye anapea watu kazi ni mtu tu kama mimi. Ni ile tu ungeniuliza mbona mimi sijapea wengine kazi kwa sababu niko kwa kazi tayari. Tena nitoke kwa hii niende nitafute ile na niko kwa kazi tayari. Sina hata ile hakutuna kazi yake kama mimi mwenyewe ndio nimeanza hii kazi yangu hii. So mimi na like hii kazi yangu hii, kuajiriwa hiyo naye. Nikipata kama ni mzuri tena kuliko hii yangu naweza ingia huko. Lakini at the moment yangu ni mzuri kuliko hiyo yenye nikitafuta hiyo. Yeah.
Okay. Alafu hapa JumyTV huwa tunakuwa na mchezo kadhaa wa kadhaa, si ndio? Sijui kama tungeweza kukuuliza moja ama tuendelee tuna maswali.
Kama ukiniuliza kama niko na
Nakuuliza swali, ukipata kuna zawadi tunakuzawadia.
Okay.
Kama unaweza tu kutoa machozi alafu kulia na utoe machozi na macho yote mbili alafu upatiwe shilingi 500 saa hizi hizi.
Hiyo labda mtu amwage pilipili kwa macho yangu ndio nitoe machozi.
Bila pilipili.
Hata nikifanya hivi sasa hivi sitoa.
Unajaribu tu alafu una.
Eti
Bado bado.
Na macho mbili ama moja, na ilikuwa na moja nitapata Utanigawia pande moja.
Yote mbili. Ni kama umeshindwa, si Kwa hiyo
Hiyo nayo imekataa. Hiyo nayo imekataa. Lakini siwezi pata hata nusu.
Hiyo umeshindwa.
Nimejaribu.
Acha tuende kwa mapumziko kidogo tu alafu tena turejee watazamaji.
Okay, sawa. Ulipoa.
Okay, wadau na wadau wa JumyTV, ningependa kuwarushia kuwapatia nafasi kama uko na swali unaweza uliza. Ya wewe mwenye ameinua mkono ya uliza swali lako.
Bwana Juma ama mgeni wetu wa siku ya leo, tunashukuru sana kwa sababu ya mawaidha ambayo umetupatia, umetusaidia. Na ningependa kuuliza swali moja kwa sababu tunaona kwamba wewe umri yako imefika kiwango ambacho unaweza kuwapa vijana mahusia. Je, ungeweza ku advise vijana namna gani wale ambao huenda ikawa hawana kazi na wamepoteza tumaini ya kupata kazi, kwa sababu wewe tunaona unajimudu katika biashara. Kwa hivyo tunaomba maoni yako tu, kwa sababu watazamaji wengi kama vijana wengi wa area hii wamekosa kazi. Kwa hivyo na wangependa kutafuta njia ya kujimudu kimaisha. Asante.
Okay, kabla hujajibu ile swali, ningependa hiyo swali ujibu mwisho mwisho juu already ilikuwa kwa programu yetu hapa hivi. Ni swali mzuri, ni swali mzuri, utalijibu baadaye. Lakini kabla hilo, ningependa kukuuliza ni nini ushaifanya kizuri maishani mpaka hata ukajipenda? Ni kitu gani? Na pia utuambie nini ushaikifanya kibaya sana maishani mpaka ukajichukia kabisa.
Okay. Kenye nimeshafanya mazuri kwa maisha yangu yenye naweza sema ni kuoa na kukuwa na familia.
Kuoa na kuwa na familia.
Yeah.
Yeah, hiyo ni mzuri.
Na kingine ya maana sana tu ni kukuwa tu na maisha yenye nasukuma ya kila siku. Na kukuwa close na watu.
Yeah. Hiyo ndio naweza sema ni kitu poa kwa maisha yangu yenye niki nini, juu mimi sikuangi mtu yenye amependa kukosea watu. Nakuwa social. So nikiamka asubuhi nafikiria mahali, so naweza ingia kila mahali because of freeness.
Okay, na kile kibaya umewahi fanya mpaka ukajichukia, tueleze kama tatu hivi.
Ile kibaya naye, ujue kibaya naye, ubaya ya wewe huwezi ona. Ujue unaweza ona uzuri, ubaya yenye naweza sema watu wananiambia kunihusu sioni sana. Ni ile tu ubaya naye.
Mbona unaepa hii swali?
Sio. Huyu ubaya kitu, ama ubaya yangu mtu ndiye anaona. Ya. Sana sana lakini ubaya.
Okay, naona ni kama unakwepa ile swali.
Aha.
Swali la pili ni kwa hiyo swali yako ni siku gani tu ushaifanya kazi mpaka ukafurahi kabisa hii siku nimeshika pesa mzuri?
Wewe nimefika pesa mzuri.
Ukafurahi tu kabisa ukasema hata wiki moja siendi kazi ni kwenda kujinice tu.
Kujinice bado sijafanya. Sijasanya pesa yenye inanifurahisha yenye ni hata nigawe zingine niende nayo kujinice. Hiyo bado.
Na siku gani umewahi shika tu pesa ukasema aya leo naye nimeangukia vizuri?
Si ni ile tu kushika pesa wateja wakiwa wengi. Labda saa zingine unaweza hudumia wateja kama 20. Saa zingine unaweza hudumia wateja kama 30. Saa zingine 10.
Okay,
So wakati umehudumia 30 si lazima ukuwe na furaha.
na siku mbaya sana kwa kazi yako ilikuwa gani?
Siku wakati nikitoka na wajanunua wateja wakiwa wachache.
Bad experience.
Kuanga na huzuni kiasi ya wateja, mbona wamekuwa wengi?
Okay, swali la ndugu yetu ambaye alikuwa amekuuliza turejelee hapo hivyo. Alikuwa amekuambia unaweza kuadvise aje vijana wale ambao hawana kazi na okay, saizi wewe unajimudu unafanya kazi. Nadhani ulipata swali lake vizuri.
Yeah.
Ndio hii kamera, angalia watazamaji kuelezea.
Wa! Hii sasa ni kuongea na vijana.
Yeah.
Bwana vijana, ukinitupia hiyo swali hapo naye ni serious. Na hapo naweza kuwa na outcome mingi sana. Kitu ya kwanza kwa vijana, unakuwa mtu patient.
Patient.
Yeah.
Yeah.
Na unakuwa focusing.
Oh.
Na unakuwa mtu mtulivu.
Yeah.
Alafu una aim. Yeah. Kidogo yenye uko nayo hiyo ndio unaanzia.
Yeah.
Hata ukitaka unataka kuchagua tu kuuza mayai, hiyo ndio unaanzia.
Yeah.
Hata ukichagua unataka kuuza popcorn, hiyo unaanzia.
Usichanganye ama
Usichanganye. Yeah. Na unakuwa unapenda kazi yako hata kama ni kidogo. Alafu una avoid ya kuchekwa, eti sasa watu wataniona. Hiyo ni dawa ingine unatupa mbali.
Yeah. Yaani usione haya ukifanya kazi yako swali yako, si ndio?
Unakuja tena. Yeah.
Chapa kazi vizuri.
Chapa kazi.
Hebu chukua hiyo tano hapo
Unaniongeza furaha.
kabisa.
Safi sana.
Okay, kuna wale vijana wenye saizi nadhani ushaiwaona wamebombea katika madawa za kulevya ni nini, unaweza kuwapea advice gani?
Oh, wenye wamekwamilia kwa hiyo upande ya hiyo
Madawa za kulevya waandika, yeah.
kitu yenye naweza waambia, ujue ukisha involve kwa kitu kutoka ni ngumu. Hiyo lazima kwanza uende kwa maombi, ndio kila kitu ifanyike mbele yako mzuri. Juu hapo naye hiyo ni shimo yenye ngazi yenye inaweza kutoa hapo ni maombi.
Maombi.
Yeah. Na ukuwe na rafiki. Na ukuwe na rafiki opposite. Kama we ni mlevi, kuwa na rafiki yenye sio mlevi.
Yeah.
So wakati anakuongelesha atajaribu kukutoa hapo. Alafu kuwe mtu mwenye anajua Mungu ni nani, ukuwe mtu mwenye anaingia kwa kanisa, utakuwa umekuwa na ngazi ya kutoka hapo.
Yeah.
Lakini kama kuna hiyo rafiki yako tu ni wale wale tu mari nini yako ya kuingia hapo, kutoka ni ngumu. Unaweza tamani kutoka lakini ni ngumu. Yeah.
Okay, umetuambia huo unafanya kazi ya kuzungusha omena hapa na hapa, si ndio? Labda kuna wadau ama wadau pale wangependa kuhitaji, wanahitaji services zako ya kuwapatia omena. Ningependa tu upatiane namba yako alafu tukifunga kipindi. Patiana namba, yeah.
Very nice. Very nice. Oh, namba yangu.
Na labda uelezee mbili tatu yenye nimesahau kukuuliza. Uwanja ni wako.
Okay. Omena naye mimi nauza.
Unajua kuna wenye hawajui omena ni nini. Unaweza kuwaelezea omena ni nini?
Okay. Hey, hiyo omena naye watu wengi wanaijua.
Alafu
Na wenye waijui sasa wataniuliza kwa namba yangu na waeleze.
Yeah.
Yeah. So omena niko free, ndio kazi yangu, ni chakula, ni kama mboga.
Yeah.
So mtu yoyote mwenye anataka nimfikie, niko available.
Hata akiwa wapi?
Hata ukiwa wapi. So naiuza wholesale, naiuza retail. So itategemea na ile idadi yenye unahitaji.
Yeah.
Na kufikia hapo nayo huwezi kuniambia nikuletee omena ya 50 na mahali pa transport inataka karibu shilingi 200. Hiyo nitakuwa nimekudanganya. Hiyo uniongoje tu, kama nikiface direction yenye huko nitakufikia.
Yeah.
Na kama unataka kuanzia gorogoro 2 kuendelea, itabidi nikufikie.
Labda ungependa kudisclose gorogoro moja unauzia ngapi?
Okay. Hiyo bei ya omena naye siwezi kuwa specific kwa sababu ni kama weather. Leo unapata omena imepanda bei, after 2 days, 3 days omena imeteremka.
Imeteremka. Yeah.
So naweza kuambia bei saa hii na uende mahali kwingine upate kama bei imekuwa chini unitoroke.
Yeah.
So bei ni seasonal and it is a going round. Saa zingine iko juu, saa zingine iko chini.
Yeah.
So hiyo sitakuwa specific. Na always kenye mimi naijua saa hii ni 350 kwa gorogoro moja.
Yeah.
So hiyo ndio bei ya minimum.
Okay, unaweza peana namba.
Okay, namba yangu kama unanihitaji ni 07 13
07 13
15
15
97 22.
97 22.
Yes.
Okay. Wadau wa Lioness, nadhani mmepata hiyo namba yake na mmeisave kwa kichwa.
Yeah.
Okay, sisi tumefika tamati na tuonane tena katika mahojiano ijayo. Alamsiki.